Nakuita. Umemwona Kiu?
Yaani mimi nafikiria unanisimamishia vitu vya msingi ndugu yangu, kumbe unanisimamishia kuniuliza habari za Kiu. Sasa mimi na Kiu wapi na wapi? Yaani unaniulizaje habari zake yani?
Lakini Naomi, si tuko squad moja mimi na wewe. Na Kiu pia. Eh? Ni makosa kumuulizia Kiu?
Eh?
Si ndio?
Squad gani kwanza hiyo? Hebu we. Kwanza subiri, unamtafutia nini huyo Kiu?
Sikiza. Unajua Kiu ameniambia Nigga Spain inakufa. Lakini ameniambia kuna squad nyingine mpya ambayo iko na hela.
Mchongo mpya, grupu mpya, mtajua wenyewe, mimi hiyo hainihusu. Sawa, mimi hainihusu kabisa, mtajua wenyewe na magrupu yenu mapya na nini, mimi sitaki kujua. Na ukinisimamisha ujue unanisimamisha na vitu vya msingi, si habari za Kiu. Msinihusishe, sitaki biashara haramu mimi katika maisha yangu.
Biashara haramu? Kivipi na hii ambayo tunaifanya ndani Nigga Spain ni haramu?
Hiyo ni haramu. Lakini hiyo ni haramu na ni dhambi. Usilolijua ni sawa sana usiloagiza unajua. So nyinyi bebaneni na grupu yenu mpya na kazi zenu mpya, mtajuana wenyewe huko. Mimi msinihusishe. Na habari ya kuniona njiani kunisimamisha bila sababu za msingi ukome, usinizoee.
Yaani Naomi, tumekuwa hivyo sasa hivi. Ama ni kwa sababu uko na huyo skanda. Wewe mnapendana yani mapenzi mapenzi hivyo. The two love birds. Ni sawa, haina noma. Tutamtafuta mwenyewe.
Tuko maeneo.
Litakalokukuta hujui tu.
Filosofika tupa maeneo yanakuza kenge kwege ganruka kuta kama utatukuta utajuta fyata mkia maeneo umefika darasa kama hili utasomeshwa maeneo slang kama hizi utazipata maeneo maeneo miseo maeneo maeneo utafunzwa maeneo maeneo miseo maeneo maeneo utafunzwa maeneo. Tuko maeneo, tuko maeneo, maeneo, tuko maeneo, tuko maeneo, maeneo.
Nimeona nije mapema kabla ile mida ulikuwa umeniambia. Wajua umeniacha na maswali tulipoachana asubuhi. Ulipokuwa umesema sisi ni bidhaa, ulimaanisha nini?
Mimi nilijua utakuja. Na ndio maana nikakaa hapa maskani wanapofahamu ili usipate shida kunitafuta. Unajua wewe ni muoga mjanja.
Sikiza Kiu, mimi si muoga na hilo nalifahamu kabisa.
Wewe hujui kwamba uoga wako unakusaidia sana. Ndio maana asubuhi nikakufuata ili nikuunge katika hii kazi ninayofanya kwa sababu ya muonekano wako, kwa sababu ya vile unavyokuwa. Labda mtu mwingine anaweza chukulia ni weakness, lakini kwangu mimi ndio mtu haswa ninayetaka kufanya naye kazi. Umenielewa? Hii kazi inataka sana akili na busara. Tumia ujanja ujanja, sio magumu.
Sawa. Haswa ni maswali yangu. Swali la kwanza, umeniambia Nigga Spain imekufa.
Nafikiri swali hilo jibu upo nalo. Tukizungumzia Nigga Spain, nafikiri asubuhi umeniambia kwamba wewe ndo Nigga Spain.
Si ndio? Mimi ndo Nigga Spain.
Sawa. Je, wewe umekufa?
Oh no, niko hai.
Basi Nigga Spain iko hai. Na kama wewe ndo Nigga Spain, kuna kitu ambacho kwa nataka ufahamu. Karibuni Nigga Spain itakufa.
Je, Hii biashara ambayo ulikuwa unataka kuniweka ni biashara gani?
Tuko maeneo.
Na inajihusisha na nini? Wajua ni muhimu sana nifahamu.
Filosofika Tupac, maeneo yanakuza kenge, bwege, gang ruka kuta, kama utatukuta utajuta, fyata mkia, maeneo umefika, darasa kama hili utasomeshwa maeneo.
Naomi, umekuja kwenye maisha yangu kufanya nini? Naongea na wewe, umekuja kwenye maisha yangu kufanya nini? Ah, nini? Yaani unashindwa mpaka kujieleza. Nisikilize. Wewe Naomi mtu mbaya sana. Yaani kati ya watu wabaya wenye ambao nawajua wewe ni mtu mbaya namba moja. Yaani wewe mnafahamu fika kabisa babako ni Galole na unashindwa kuniambia mimi. Kwa malengo gani? Alafu unakuja unaniambia mimi unanipenda yani kistaarabu tu wewe, mimi hizi mimi naomba nisamehe sijui gani vipi gani zile. Wewe kama kuna watu wenye ambao nawachukia na sitaki kabisa na sitamani kabisa kuona katika maisha yangu, wewe mmoja wapo.
Fine. Fine Skanda. Unataka nifanye nini? Eh? Sija kuja kwa nia mbaya kwako. Ni mapenzi ndio yalinileta kwako. Skanda, nakuomba uondoke. Hapa mahali si salama. Na sitakuwa radhi mimi Naomi kukuona unapotea. Na mimi nikiwa hai siwezi kubali. Skanda, nisikilize nikwambie. Babangu ni mtu mbaya sana. Babangu ni mtu mbaya, Mzee Galole ni mtu mbaya, atakupoteza. Na nikisema hivyo najua nini ninachokimaanisha. Skanda, tafadhali, mimi naomba tu nisikilize mimi Naomi.
Wewe umenisikiliza mimi?
Na utoke tu.
Ama unaongea tu? Umenielewa mimi? Wewe ni msaliti. Wewe sio mtu mzuri katika maisha yangu.
Skanda, useme hivyo.
Wewe hapo unapanga plani na babako mnataka kuniua. Wewe hapo nimekugundua wewe ni shetani. Sasa sikize mimi nikwambie kitu. Hapa mimi siwezi kuondoka. Hapa mimi ndo nimelelewa, hapa ndo nimekuwa, hapa ndo nimekula, hapa ndo nimefanya kila kitu. Na rahisi rahisi unaniambia niondoke mimi wewe. Hivyo unajisikia? Sasa mimi ngoja niwakumbushe ni jina pamoja na wewe babako. Mimi hapa ndo naitwa Skanga Skanda. Zela Manyundo, piga wige piga ufilisike aka Branka Lewis. Sasa wewe nakutuma sasa. Si babako ni mbaya, mimi ndo mtu mbadi. Ile sasa vuma.
Skanda. Kwa Skanda. Skanda.
Nipe dili nikupe dili, nawekeza akili, cash money ndo tunatabiri, food mezani, bling shingoni, kicks mguuni, alafu
Sawa, ni vizuri kuuliza maswali. Katika hii group nafikiri unajua jina lake, tunajiita Ferrari. Na si Ferrari gari ile, isipokuwa ni kasi yake ya kikazi na tumefananisha na ile gari. Na kwa kuita wewe katika hii group nilikuchagua kwa sababu ya vitu viwili vitatu. Pengine kimojawapo ni kikubwa zaidi ni ujanja wako na muonekano wako, kwa sababu wewe muonekano wako ni mtu akikuona anaweza fikiri kama daktari hivi ama mwalimu, na katika hii kazi kunataka mtu ambaye hana muonekano wa kutishatisha, yani hana muonekano wa kimaeneo maeneo ya kwamba anatishatisha mpaka anakuwa anashukiwa.
Kwa hivyo muonekano wangu nakaa
Muonekano wako na hii kazi yangu nzuri sana.
sawa.
Nikikupatia bidhaa upeleke sehemu fulani, najua hautasumbuka, japokuwa tuko na backup ya askari ambao tunafanya nao kazi.
Askari.
Ndio.
Yaani tufanya kazi na askari tena. Oh, Yaani Kio, wakati nilikuwa nakushuku kama unafanya kazi na askari na kina Fande Mshipa, ilikuwa ni kweli? Yaani wewe kumbe umekuwa ukifanya kazi na Mshipa, si ndio?
Hebu hayo tuachane nao, kwa sababu hakuna nchi ambao unaweza kufanya kazi ama ukafanya biashara bila serikali yao kujua kwamba unafanya nini. Aidha ni biashara nzuri ama biashara mbaya. Lazima kati ya watu pale katika serikali lazima wewe wanajua unachokifanya, na ndio maana lazima tufanye kazi na hawa jamaa, bila hivyo hatuwezi kufanya kazi. Kwa hiyo nakuomba usihofu kuhusiana na kwamba tufanya kazi na askari ama na nani ama na nani, isipokuwa mimi ndio mkubwa katika hii kazi, na mimi napanga kila kitu, nimeweka sawa na operation zitaenda vizuri kama tunavyozipanga.
Ni sawa. Wacha basi niwahi hiyo mida ya mkutano niwe niko.
Sawa. Wewe ukija mida ya mkutano hapo nitakueleza pia, baada ya mkutano nitakueleza. Nitakuelezea majukumu yako na ni bidhaa gani tuna transport. Umeelewa? Na pia nitakupatia pesa ya kukuweka vizuri, usio unahangaika hangaika huku na huku, utatizike, pengine useme kazi natafuta kuwekeza pesa nyingine huku sijui nini, na kuwekea pesa ya kutulia, unatulia, unafanya kazi bila wasiwasi.
Ni sawa. Ni sawa. Nitajitahidi hiyo mida niwe hapa.
Filosofika Tupac, maeneo yanakuza kenge bwege gang ruka kuta, kama utatukuta utajuta, fyata mkia, maeneo umefika. Darasa kama hili utasomeshwa maeneo, slang kama hizi utazipata maeneo, maeneo.
Mshipa,
Naam.
nadhani unafahamu fika kuwa tuna deal na Ferrari na sio ni Gaspain tena.
Nalitambua hilo. Hebu naomba unieleze ni kipi kimekufanya umeniita hapa.
Swali zuri sana hilo, swali zuri kabisa. Sasa basi, nimekuja kutaarifu usilolijua, na usilolijua ni kuwa Agent Steve alinipea kazi mimi ya kuchunguza wewe
Agent Steve. Kakupea kazi wewe unichunguze.
kabisa. Na kufikia sasa karata zetu tunafaa kuzicheza vizuri ipaswavyo, la sivyo pande zote mbili tutapoteza. Kibarua chetu kitaota nyasi, na upande huo nao pia ndo tutalipwa kabisa. Sijui unanielewa, kwa sababu sisi ndo twadili na hawa raia, lakini yule Agent Steve hana mchezo. Nadhani wewe mwenyewe unamuelewa yule boss.
Agent Steve. Huyo huyo Agent Steve ndo alinituma kuchunguza mambo ya hawa ni Gas Pain. Tena bado kakutuma na wewe unichunguze mimi. Okay, fine. Nitajua nini cha kufanya.
Ujue cha kufanya, ujue jinsi gani utakavyojikusanya. Isn't you, isn't me. Your friend, my friend.
Tuko maeneo.
Huyu ni JD. JD, huyu ni Lulu.
Karibu. Nishakaribia.
Sasa kabla nipoteze muda, kwa sababu nafikiri tushaongea, lakini kuna mambo mawili matatu nafaa nikufahamishe. Kwanza, nimekuchagua wewe kwa sababu ya urembo wako. Naamini una experience na wanaume. Unaelewa?
Ndio.
Sasa wakati ukiwa location, nataka kwanza, jambo la kwanza, uwe wewe unavutia kuanzia muonekano wako, ili mavazi na sehemu utakayokaa. Unaelewa? Sehemu utakayokaa huwa unavutia. Usiende ukajiweka na watu, group za watu nini. Unapokwenda location unakaa peke yako, unaagiza kinywaji, yani unakaribisha, una mvuto fulani, mtu akikuona na anakuja mwenyewe. Na pia unaangalia aina gani ya mwanaume unachukua. Kwa sababu hizi bidhaa tunazochukua nafaa ziwe vizuri, Ni biashara inakwenda mbali. Na unaangalia kiwango cha ulevi wa mwanaume. Usione mwanaume amejaza meza, huwa hatufai. Unapata kidogo mwanaume anakunywa bia mbili, tatu, unajua huyu yuko sawa, si mlevi sana. Unaelewa? So unaangalia, unapima, unaona huyu anaweza beba, huyu.
Ndio.
Unaangalia wengine ni wakubwa sana, unaona wengine anaweza tuletea shida la wakati wa kazi, unaachana naye. Sawa.
Sawa.
Lulu, leo tulikuwa na mkutano kama nilivyowaambia, labda wengine nimejaribu kuwapigia simu hawajafika, lakini kwa sababu sisi tumefika, kuna mtu anakuja tuonane naye, na sasa hivi yuko njiani.
Mtu gani?
Kuna askari mmoja ambao tunafanya naye kazi.
Q. Askari tena?
Kwani askari si mtu?
Tunaanzaje kufanya kazi na askari?
Bosi anafanya kazi na maaskari, na haya ni maagizo yake ya kwamba lazima tufanye kazi na askari kwa sababu ni mtu atakayetupatia sisi backup.
Unamwaminije askari na hii biashara yetu?
Sikiliza Lulu, hili si jambo la kuamini ama kutokuamini. Lazima tuwe na backup, lazima tufanye kazi na askari ndio atuwekee backup ya security. Tukiwa location, tukitokewa na issue yoyote katikati hapo, yeye anakuja haraka na tusaidia.
Sawa. Nimekusikia, lakini mimi sina imani na askari yoyote.
Sawa, lakini naomba akija tushirikiane naye.
Filosofika Tupac, maeneo yanakuza kenge bwege gang ruka kuta, kama utatukuta utajuta, fyata mkia, maeneo umefika, darasa kama hili utasomeshwa maeneo.
Skanda, Skanda, Skanda. We, njoo. Nimekupata. Nimekupata. Skanda, mbona una roho hiyo? Lakini wewe uko vipi Skanda? Ukanidanganya, ukanambia kuhusu kazi, ukanambia oh, utapata kazi, umenipeleka mahali ushiki simu zangu, nikikupigia mteja muongo muongo, wewe mwanaume. Kwa nini? Mbaya zaidi ni naambiwa pale nilipopelekwa nilikuwa nataka kuuliwa. Hakuna kazi yoyote. Nikaambiwa hadi biashara mnazozifanya Skanda nakutafuta hadi leo upatikani.
Wewe acha tu. Yaani wewe hujui yani. Mimi mwenyewe hapa nilipo mimi mwenyewe yani sielewi yani. Na maisha yangu sasa hivi yani upande moja sufuri upande moja zero. Yaani natafutwa kindaki ndaki ile ile mzee kibampani. Sasa unacheki nini? Mimi hapa hata natakiwa nihame mtaa kabisa. Yule mzee sio mtu mzuri. Yule mzee mimi nilikuwa nafanya naye kazi, lakini sasa hivi nimegundua yule mzee mento. Unasikia?
Skanda, wacha uone. Wacha uuni. Mimi si mtoto mdogo. Skanda yule mzee mimi simjui na simfahamu na kujua wewe. Skanda, usiniambie mambo ya mzee. Ulinipeleka pale ukiniambia mambo na kazi kila kitu. Sasa hivi unaamua kunidanganya. Mbona unanibeba kama mimi mtoto mdogo?
Wewe uelewi nini? Kuelezea kwamba sasa hivi mimi mwenyewe ni maisha yangu yapo hatarini, wewe uelewi nini? Maisha yangu yapo hatarini Dana. Oh, mimi ninachokwambia wewe usikie.
Mbona sikuelewi Skanda, njoo, uenda wapi njoo?
Ile ile.
Nipe dili nkupe dili, nawekeza akili, cash money ndo tunatabiri, food mezani, bling shingoni, kicks mguuni, alafu ujue utashi fulani, maeneo ndo kusema, vifua vina hema.
Kijana mbona muuni muuni hivi? Okay, fine.
Make money, make deals, rules kama rules, don't ever business, utapoteza interest. Yeah, darasa kama hili utasomeshwa maeneo.
Lulu, poa.
Niko poa.
Karibu Inspector.
Asante.
Lulu, JD. Huyu ndio mgeni wetu tulikuwa tunamtarajia. Na Inspector, huyu ni JD. Nafikiri Lulu mnafahamiana.
Yeah. Kama mlivyosikia, naitwa Inspector Ganda na nadhani ashaeleza kila kitu kuhusu ushirikiano wetu. Q.
Ndio nimewadokezea kiasi, lakini kama utawaelezea kiundani itakuwa vizuri zaidi.
Sawa. Niko hapa kwa sababu hii plate yenu ya Ferrari inafaa chembe chembe ya serikali, na hiyo ndo maana mimi niko hapa. Kwa hiyo cha msingi hapa Ni kuhakikisha kila mmoja anafanya kazi yake kiusawasawa. Muhimu ni chunge kazi yangu, kwa sababu mimi nikikosa kazi basi nyinyi pia mmeungua. Nadhani tumeelewana.
Sawa Inspector. Kwa upande wa utendakazi wetu, hawa unaoona mbele yako ni watu ambao nawaamini sana, na najua kama wewe umekula kiapo na lazima ulinde kazi yako, na sisi vile vile pia tutakana tulinde kazi yetu ama tulinde katika hii kazi yetu. Kwa hiyo kitu tunakwambia ni kwamba sisi tuko sawa na sidhani kama kutatokea matatizo madogo madogo hapa katikati tukiwa tunafanya hii kazi.
Sawa. Na kingine, naomba niwahakikishie kuwa kuhusu usalama wa kazi yenu itakuwa thabiti. Nitaishughulikia vile inafaa, na cha muhimu mnafaa kunipea updates mapema, ndio isifikie mahali mmeingia kwa location, mimi labda pengine ni tofauti, alafu tukatatizana kiupande wa arrangement ya hii kazi. Sawa. Na nyinyi wenyewe pia muwe na communication. Sifikie mahali wengine wameenda huku, wengine wameenda huku, na labda pengine kiongozi hana taarifa na mimi sina taarifa, inakuwa pia si bora. So fanikishe kunipea updates mapema ndio tujue tunasonga vizuri.
Sawa. Upande wa communication nafikiri tushapanga jinsi gani ya kucommunicate. Wakati tunaingia location lazima tutakwambia ni tuko sehemu gani na tunakaa kwa muda gani, na baada ya kazi pia lazima tukujulishe ndo ujue jinsi gani utakaposafisha kilichobakia. Kwa hiyo sisi tunajiamini na naona tuko sawa. Na kama ni kuhusu watu ambao hawafahamiani nao labda katika hii Ferrari, kunao watu ambao bado hawakufika katika mkutano huu, lakini tunapanga katika siku mbili hizi lazima tuonane nao na wewe ili mpate kujuana.
Sawa sawa.
Tuko maeneo. Filosofika Tupac, maeneo yanakuza kenge bwege gang ruka kuta, kama utatukuta utajuta, fyata mkia, maeneo umefika. Darasa kama hili utasomeshwa maeneo, slang kama hizi utazipata maeneo, maeneo miseo, maeneo, maeneo utafunzwa maeneo, maeneo miseo, maeneo, maeneo utafunzwa maeneo. Tuko maeneo, tuko maeneo, maeneo, tuko maeneo, tuko maeneo, maeneo. Nipe dili nikupe dili, nawekeza akili, cash money ndo tunatabiri, food mezani, bling shingoni, kicks mguuni, alafu ujue utashi fulani, maeneo ndo kusema, vifua vina hema. Make money, make deals, rules kama rules, don't ever business, utapoteza interest. Yeah, darasa kama hili utasomeshwa maeneo, slang kama hizi utazipata maeneo, maeneo, miseo maeneo, maeneo, utafunzwa maeneo, maeneo.